Lengo kuu la ziara hii ya kwenda kata kwa kata ya DAS Sumbawanga ni kupokea, kusikiliza na kutatua kero na malalamiko ya watumishi wa umma katika ngazi ya wilaya. Watumishi wa umma ni watu ambao ni muhimili mkubwa sana wa uendeshaji wa serikali, na katika wilaya yetu watumishi wa umma tunawategemea kwa ajili ya idara ya elimu, tunawategemea kwa ajili ya idara ya afya, tunawategemea kwa ajili ya idara ya kilimo na mifugo, tunawategemea katika maeneo mbali mbali. Lakini watumishi hawa, kundi hili yamkini wana changamoto, wana malalamiko yao, wana kero zao. Sasa serikali ya awamu ya sita ambayo ni serikali sikivu ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu ambayo inashuka kuwasikiliza na kutatua kero zao. Zipo kero ambazo watumishi wa umma hawawezi wakatoka huku. Kwa mfano leo kata hii ya Kipeta na Kilangawana hawawezi wakatoka hapa Kiliamatundu kwenda Sumbawanga kwa sababu ya majukumu walionayo, lakini pia ni usafiri na miundombinu yetu na jiografia ya wilaya yetu. Kwa hiyo kwa sisi viongozi wa kiwilaya kushuka chini kwenye kata na kuwakusanya na kuwasikiliza wale wenye kero na changamoto za kiutumishi, madaraja, mishahara, arrears za likizo. Mwisho wa siku mtumishi wa umma aonekane anafanya kazi huku uso wake ukiwa na tabasamu, na afanye kazi katika mazingira ambayo anafurahia, kwa sababu ndicho kiini na lengo la serikali la kuonesha kwamba shughuli zote zinakwenda vizuri, lakini na mtumishi wa umma pia maslahi yake yakiwa yanazingatiwa na kufanyiwa kazi.
Tunamshukuru sana ndugu katibu tawala wa wilaya ya Sumbawanga kufika katika tarafa ya Kipeta, hususan kwenye kata ya Kipeta, Kilangawana pamoja na Kaoze. Lengo lake lilikuwa ni kusikiliza kero na kutatua na kusikiliza pia mapendekezo ya watumishi katika sehemu zao za kazi. Tunashukuru sana kwa sababu amekuja, amesikiliza kero za watumishi na ametatua na amechukua pia mapendekezo yao. Lakini cha pili, asingekuja sasa watumishi wangelazimika kutoka Kilangawana kwenda ofisi ya mkuu wa wilaya ambayo iko Sumbawanga, ambayo ni kilomita 170 kutoka hapa yalipo makao makuu ya tarafa ya Kipeta. Kwa hiyo tunamshukuru, watumishi wameshukuru, wamekutana na mkuu wao wa utumishi kwenye wilaya yao ya Sumbawanga, wameeleza changamoto zao.
Wito wangu kwa watumishi wa umma, wanapopata nafasi waitumie vizuri, watoe changamoto zao, na pia hawa viongozi wetu wa huko juu basi wawe wana nafasi walau kila mwezi kuja huku kwa ajili ya kutatua changamoto za watumishi, maana mazingira tuliopo huku ni mbali na ofisi za utumishi zilipo, na mtumishi mmoja mmoja kusema ataenda kule atoe changamoto inakuwa ngumu. Changamoto inazoona zitakazotokea baada ya hao watumishi kutokupata stahiki zao ni kama ufanyikaji wa kazi, hawatakuwa wanafanya kazi kwa moyo. Yaani mtu anafanya kazi tu basi bora alienda, lakini ile kutoka moyoni kabisa, ile moyo wa kufanya kazi unakufa.